Kwa research yangu ndogo, namna ambavyo magolikipa wamekuwa wakifanya wakati Aishi Manula hayupo, hakuna ile hata ya kusema Manula atapata tabu kurudi kwenye eneo lake. Unajua kuna wakati unasema huyu sasa hivi hayupo, hii namba yake imekwisha chukuliwa.
Yeah.
Hilo silioni. Yaani mashaka ni makubwa mpaka hiyo hofu unayosema wewe watu hawana, kwa sababu tayari wana picha ya kile ambacho Manula anaweza akafanya.
Aishi Manula anakifanya.
Sijui umeelewa? Wanaona kama hata hitaji huo muda wa kurecover. Sijui mnanisoma, lakini mimi najua timu zetu.
Yeah, nakuelewa vizuri. Yeah, yani
Usishangae ukamuona.
yeah, kabisa mimi mwenyewe siwezi kushangaa.
Yaani wewe usishangae ukamuona kwenye lineup
Huyu hapa.
Yeah, mi siwezi kushangaa pia kwa sababu bado ninaamini na nitaendelea kuamini daktari namba moja wa mgonjwa yoyote kwenye mpira wa miguu ni mchezaji.
tarehe 20 huyu hapa.
Mchezaji ndo daktari namba moja, yeye ndo anaujua mwili wake kuliko mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo hiyo kuna hiyo, lakini pia lazima kocha mkuu atafata pia ushauri wa kitabibu. Madaktari watawaambia yes, anakuambia amepona, lakini kuna vitu pia inabidi vingine viwe sawa. Kwa hiyo itabaki kwa kocha dialogue yake na mchezaji ana take risk kiasi gani kulingana pia na uzito wa mechi. Kwa hiyo nafikiri waliobaki hawataki kumpa maswali magumu sana Robertinho. Ilitakiwa uwe muda wa kumpa maswali magumu Hussein Abel ambaye mimi nilikuwa naamini mmoja magolikipa wazuri sana, pengine tu hajapewa nafasi ya kumuona golini, naweza akafanya. Ali mwenyewe, Ayubu, ilitakiwa saizi wampe maswali magumu sana Robertinho kwamba bwana huyo anapona taratibu, wewe msahau tu. Yaani hata Robertinho alitakiwa amwambie hata daktari, sina haraka na issue, wewe mwache tu taratibu.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo. Imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Wekeza na Tanzania ya Samia, The Rock City Marathon, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust na Tan Air Cargo.